Halo, mambo vipi? Mimi naitwa Allen, ni Mtanzania niliyezaliwa mkoa wa Kilimanjaro. Huwezi amini kwa sasa nipo Ujerumani. Nipo Ujerumani kwenye nchi kubwa sana ya kihistoria ambayo kila Mtanzania anafahamu kwa sababu ya historia yake. Watu wengi wanaweza kujiuliza kwa nini nipo Ujerumani? Nipo Ujerumani kwa sababu nimekuja kuungana na familia yangu ambapo ni mke wangu anayeishi Ujerumani. Safari yangu ya kutoka Tanzania kuja Ujerumani ilichukua takribani masaa 21. Masaa 21 nikimaanisha kutoka Tanzania, uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, mpaka nilipofika Hannover, uwanja wa ndege wa Ujerumani katika mji wa Hannover. Ilichukua takribani masaa 21. Dhumuni la kuchukua video hii ni kuwaonyesha Watanzania wenzangu jinsi gani nilivyopata mshtuko mkubwa sana wa tamaduni ambazo nimekutana nazo huku, au mshtuko mkubwa sana wa kuingia katika nchi kubwa sana hii ya Ujerumani. Safari yangu ya kuja Ujerumani haijaanza jana, juzi au leo. Safari yangu ya kuja Ujerumani ilianza takriban miaka 6 iliyopita pale nilipokutana na mke wangu katika jiji la Arusha, na tulipitia changamoto mbalimbali mpaka mimi kufika hapa Ujerumani kwa sababu ya umbali wetu. Yeye alikuwa anaishi Ujerumani na mimi niliishi Tanzania zaidi ya kilomita 10,000. Mahusiano yetu yalikuwa yanatenganishwa na zaidi ya kilomita 10,000. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tuliopitia, lakini nashukuru tuliweza kupambana na changamoto hiyo kwa mawasiliano, na baadaye ilimbidi kuja Tanzania kwa ajili ya kuishi na mimi Tanzania. Mke wangu alipokuja nchini Tanzania alikutana na mshtuko mkubwa sana wa tamaduni zetu za Kitanzania kama mnavyozifahamu. Nilijitahidi kuweza kumuelezea tamaduni mbalimbali ambazo ana uwezo wa kuzizoea kwa kipindi kifupi, na baadaye aliweza kuzizoea taratibu. Ndani ya miaka 3 aliyoishi Tanzania ilimchukua kama miezi 6 tu hivi kuweza kuanza kuzoea tamaduni zetu za Kitanzania. Na mimi sasa nimepata fursa ya kuja nchini kwao Ujerumani, naye anapata fursa ya kunifundisha tamaduni zao taratibu. Kwa kifupi, hayo ni maelezo yangu ya kwa muda mfupi huu ambao nilioko hapa nchini Ujerumani. Na kwa maelezo zaidi ya tamaduni mbalimbali za nchi ya German, usisite kusubscribe channel yangu hiyo ili uweze kupata matukio muhimu ambayo yanaendelea katika nchi hii. Nitakuletea matukio ambayo nitazidi kukutana nayo ili tuweze kufananisha na yale matukio ambayo yapo katika nchi yetu. Kwa hiyo usisite, usichoke, endelea kutazama chaneli yangu.